Sio mhafidhina.
Mhafidhina.
Wewe sio Gorbachev.
Mimi sio goba. Mimi ni goba ndio. Mimi ni mtu wa usasa. Mimi siamini football hiyo. Yaani ni kama vile zamani tulikuwa tunaambiwa kweli Simba mbovu inaweza kaifunga Yanga mbovu, na wanatolea mfano Simba kuna wakati ilikuwa bado kidogo ishuke daraja ikaifunga Yanga mwaka 88.
Mwaka 88.
Kwa hiyo hivyo vitu mimi siviamini sana. Au mwaka jana Yanga walifunga Simba, kwa wanasema Yanga mbovu. Mimi naamini katika mpira wa kisasa timu nzuri inastahili kushinda. Kwa mechi hii, kwa kikosi cha Simba kilivyo, kwa benchi lake la Simba lilivyo, kwa umoja tulionao ndani ya Simba, tukifungwa kuna namna. Hakuna Simba mbovu hiyo, Yanga mbovu.
Yaani kuna namna gani sasa?
Yaani kwamba haiwezekani. Mimi sinakataa. Yaani haiwezekani.
Sasa
Labda unaambie fluke, lakini kwa maana Simba nzuri ifungwe na Yanga mbovu, katika hesabu hizo zinanikataa uzamani huo uhafidhina.
Hiyo Yanga ya
Simba, ngoja nikwambie jamaa, hebu tuwe wa kweli. Hesabu mchezaji mmoja mmoja kuanzia namba 1 mpaka namba 11, wahesabie na wenzetu, alafu tuende pale uwanjani tufungwe eti kisa Simba nzuri inaweza kufungwa na Yanga mbovu. No way, mimi nakataa hiyo. Sasa twendeni tukacheze mpira.
Kwani Yanga ni mbovu? Kwani hii Yanga
Mambo ya fluke, mambo ya bahati haipo. Wachezaji wa Simba wacheze hasa wanavyocheza kila siku. Kaka. Alafu mechi yenyewe ingekuwa kama uwanja hivi vya mikoani, mnaweza mkabana bana mkazuia magepu nini.
kwani
Kwa Mkapa uwanja tunacheza kila siku, mtu anakula 3 4 3 4, waje wao wasema oh ina maana hizo lugha, ngoja nikwambie. Hizo ni lugha zinatayarishwa na baadhi yetu kutaka kuhalalisha ikitokea bahati mbaya. Hakuna hilo, no way bwana, Yanga hawezi kutoka.
Lakini Haji, mpira huko hivi.
Hakuna mpira huko, maana yake nini? Mpira huko vipi? Sisi tuandae timu tuna bwana shekhe, sisi tuna timu ya maana ujue.
Yaani ameikataa kabisa Haji.
Hii unajua, ngoja nikwambie, hakuna maana basi ya kusajili wachezaji wale. Hakuna maana ya kuleta kocha yule. Hakuna maana ya kutengeneza mazingira yale kwenye timu. Yaani tunatengeneza mazingira baadaye ya nini? Twendeni tukacheze mpira. Hapa kikubwa ni waamuzi. Mimi nawaambia ukweli. Waamuzi tu. Wachezeshe kwa haki bila kumpendelea mtu. Wasitoe favor. Kuna timu inajulikana inapoingia kwenye mechi inacheza rafu mwanzo mwisho. Referees wanaweza kaamua tu. Dakika 10 za kwanza ukaufanya baadaye mchezo uwe na amani. Rafu ya kijinga jinga kumvunja mtu, yellow card monye, caution mbili tu, baadaye mpira unachezwa kawaida. Lakini habari ya kwamba Simba nzuri ifungwe na Yanga mbovu, tusitengeneze mazingira, hakuna mpira huo. Mimi naelewa.
Sawa, Haji kuna kitu.